Mwezi mmoja baada ya Rais William Ruto kuondoa marufuku ya uvunaji wa miti kwenye misitu nchini, shughuli hiyo imeanza kwa kasi huku waliopewa leseni ya kukata miti kabla ya marufuku kuwekwa mwaka 2018 wakiruhusiwa ndani ya misitu.
Na idara ya misitu imewapa kibali cha kukamilisha uvunaji huku utaratibu wa kutoa leseni kwa watu zaidi kukata miti katika hekta 5,000 iliyo na miti iliyokomaa kuendelea.
Na mjapo wafanyabiashara wameshabikia hatua hiyo, wanamazingira wanahofia huenda juhudi za kulinda misitu zikaathirika.
Na Gatete Njoroge alizuru misitu mbalimbali ambako uvunaji wa miti unaendelea na kutuandalia makala haya.
Sauti ya mashine ya kukata mbao na kishindo cha miti kuanguka zinatualika ndani ya msitu wa Chemususu, kaunti ya Baringo. Kila dakika 5 kuna mti unaanguka. Wafanyikazi wa kampuni ya Comply wako mbioni kuhakikisha wanavuna miti 4,000 katika kipindi cha muda wa siku 45 walizopewa na idara ya misitu. Kampuni hii ililipa kima cha shilingi milioni 18.7 ili kuvuna miti katika shamba la hekta 22 katika chini ya dakika 30. Wafanyikazi wanane wanaotumia mashine za kisasa wanakata, kukusanya na kupakia miti kwenye lori. Kutoka hapa, miti hiyo inakaguliwa na askari wa kulinda misitu anayepiga chapa maalum iliyo na nambari ya kuonyesha ilikovunwa. Hatua hii ikiwa ni ya kuwezesha wakaguzi kujua mahali miti hiyo ilivunwa na kibali iliyotolewa.
Miti ambayo tunaruhusu ivunwe ni ile miti imepandwa na lengo la kuvuna. Na miti sana sana katika Baringo County mingi ni miti aina tatu. Tuko na miti inaitwa pine ambaye mahali tuko saa hii ndio inavunwa. Tuko na miti inaitwa cypress kwa ile lugha inaeleweka, na pia tuko na miti inaitwa blue gum.
Nyaoke anasema katika kaunti ya Baringo uvunaji wa miti unaendelea katika vituo vinane na kuwa wale wanaoruhusiwa kuvuna kwa sasa ni wale waliolipa mwaka 2018 na ambao hawakuweza kuvuna baada ya serikali kuweka marufuku. Leseni bado zinatolewa kwa wale ambao walituma maombi ya kukata miti katika shamba la hekta 5,000 ambalo serikali imeruhusu miti kukatwa mwaka huu. Miti inayokatwa ilipandwa zaidi ya miaka 30 iliyopita.
Mashamba ambayo imepandwa na lengo la kuvuna miti iwe mbao ama iwe kuni haidhuru mazingira. Mazingira tunaichunga na misitu ya miti ya kienyeji ambaye haikatwi. We have an area of about 65 hectares that is supposed to be harvested.
Ni shughuli ambayo imekumbwa na changamoto si haba kutokana na idadi ya miti ambayo imeoza baada ya kukosa kukatwa kwa muda mrefu.
Pesa yenye tunapata ni kidogo, ama hata inafika kiwango wale ambao tunapea license ya kuvuna miti wanaweza kataa kuchukua kwa sababu haitawafaidi.
Wafanyikazi wa mbao katika eneo hili wamefurahia kurejelea biashara baada ya miaka 5 ya mahangaiko kutokana na ukosefu wa bidhaa hiyo muhimu.
Sisi tumefurahia sababu tumeweza kurudi kutoa pesa yetu ililala huko ndani kwa miaka 5. Hata ingali zile miti tulikuwa tumeangusha chini ilikuwa ilioza, na sasa hii tunafuatilia kusema kama compensation inaweza fanyika, sababu zilioza, zingine zikaibiwa, zingine ikakatwa kama kuni.
Katika kiwanda cha Joseph Cheruiyot, wafanyikazi wake wanapakia trela iliyofika kuchukua mbao zilizonunuliwa. Cheruiyot ambaye amewaajiri vijana 200 anasema kuondolewa kwa marufuku kumesaidia kupunguza bei ya mbao kwa zaidi ya shilingi 15,000.
Kama mtu angeleta order tulikuwa nauzia yeye 55, lakini ile mtu alikuwa anakuja tu anapata bao ile kwa tayari ilikuwa 50. Alafu saa hii imeteremka iko 40 kwa sababu tumepata miti na miti ni mingi.
Tunaomba serikali kabisa kuwe na management plan katika msitu, kuwa na felling plan na isikatwe kiholela, sababu msitu yetu ya Narasha ina backlog kubwa sana, sababu ilikatwa bila mpangilio.
Wale wa kampuni kubwa bado wanajiandaa, Ziara yetu katika kiwanda cha Raiply mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ikidhihirisha wazi namna sekta hiyo ilivyoathirika. Kwa miaka 5, mashini zilizokuwa zikitumika hapa zimesalia kimya baada ya zaidi ya wafanyikazi 3,000 kusimamishwa kazi.
Tunatarajia kuanza huu muhula wa mwezi wa 8, lazima mashini zitakuwa zimeanza kukimbia, sababu sasa tunaleta miti kidogo kidogo sababu ya mvua, lakini tukipata mahali pazuri hao watu 3,000 wote watarudi kazi.
Mungai anasema wameanza kuvuna miti 5,000 katika msitu wa Kipkurere na ambayo walikuwa wamelipia kabla ya marufuku. Katika kaunti jirani ya Elgeyo Marakwet, maandalizi ya miche yanaendelea katika kituo cha msitu wa Elgeyo. Kati ya miche 250,000 iliyoko hapa, 150,000 iko tayari kwa upanzi katika maeneo ambapo shughuli ya kukata miti inaendelea.
Niko ndani ya msitu wa Elgeyo ambapo nyuma yangu ni wakulima wanaonufaika na shughuli nzima ya kufanya ukulima ndani ya misitu, hivi sasa wakiandaa miche ambayo itakuwa tayari baada ya muda wa miezi 4. Miche hii itapandwa katika maeneo ambapo shughuli ya uvunaji wa miti inaendelea kwa sasa.
Ndani ya msitu kuna eneo hili ambapo miti ilikatwa mwaka 2017 na nyingine ikapandwa, visiki vikiwa kando ya miti ambayo sasa inaendelea kukua. Kando na eneo hili kuna sehemu nyingine ambapo mahindi yanakuwa kando ya miti na kwingine viazi na miti. Ndio mfumo ambao idara ya misitu inatumia kupanda miti na kuichunga.
Nalima viazi na viazi point 4 naweza toa mazao karibu gunia 80.
Hii miti ambayo inakatwa wakati huu ni ile ilipandwa na program hii ya Pelis, na miti ni kubwa, ilichungwa mzuri.
Tofauti na wale walio na mashine na bidhaa zingine za kufanya shughuli, wafanyabiashara wadogo wanawategemea vijana ambao hupakia miti kwenye matrekta kwa mikono.
Tunaanza kazi saa 3 asubuhi, tunafunga 5, by 5 tutakuwa tumefunga na tunapata kitu kama 3,000 4,000. So hiyo inatusaidia kabisa.
Kuondolewa kwa marufuku kumepunguza idadi ya mbao zinazowasili nchini kutoka mataifa ya nje.
Mbao kutoka mti wa Pines kwa mwezi tunaweza kuruhusu ama kuclear trucks 112.
Wanamazingira wamekuwa mstari wa mbele kupinga hatua hiyo wanayodai italemaza juhudi zilizowekwa kutunza mazingira na misitu kwa jumla. Wanamazingira pia wanaitaka Wizara ya Mazingira kuzingatia mapendekezo yaliyotolewa na jopo lililobuniwa kuchunguza hali katika misitu na utendakazi wa idara husika. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.